Yes, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wetu wa All Time TV mahali popote ulipo. Karibu sana jioni njema this Sunday evening. Natumai ya kwamba na kwetu tumekuwa na Sunday njema kabisa mahali popote umekuwa ukiabudu. Na natumai ya kwamba hujakaa kwa nyumba, umeenda pahali kwa maabudu na umeabudu pamoja na waaminio. So mahali popote ulipo, karibu sana katika kipindi chetu tunachokipenda sana cha safari ya utumishi. Na hii safari ya utumishi nakwambianga vizuri sana. It's all about tunasikiza wachungaji kwenye wametoka. Wenyewe nasikia wanafikirianga wachungaji wamezaliwa na priest families. Wengine wao hata wakwao maybe they are the status about the being the priest. Na mambo mingi sana sana. Tunasikianga story zao vizuri hapa hapa kwa All Time TV vizuri sana, pole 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 pole, na tunakuja kuelewa even us ama wengine wetu tunakuja kuelewa mwito wetu ni upi. That is it is. Kwa sababu there are some people they normally say that mimi ni evangelist, mimi ni pastor, mimi ni blah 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 blah, but ukisikiza wachungaji chenye kiko ndani yao utakuja kujua laini yako ni gani. And also kuna wenye huwa wanasema hii hapana, mimi kulingana na situation yenye nimepitia, I don't think I can be a pastor. I don't think I can be something in the kingdom. But you can be something because that's why we are here. Sisi kama All Time TV kuhakikisha mambo yote iko sambamba sana. Kama kawaida majina sijabadilisha ni DJ Ernest ama MC Julius. Na Mungu akubariki sana. Kumbuka tuko live pale kwa All Time TV, hiyo ni side ya Facebook. Na pia ukiingia pale side ya Facebook ya DJ Holiness the MC utanipata mahali pale. And also tuko live pale kwa YouTube ya DJ Holiness. The MC, DJ Holiness the MC. Na ukifika pale kwa YouTube, remember to subscribe and also click the bell there ya notification, na Mungu atakubariki sana. Na nashukuru sana by the way, first of all before I proceed, thank you very much for each and everyone mwenye ametupia subscription na mwenye amefuatilia hizo page zetu. Karibu sana mahali popote ulipo. Siwache tuombe ili tuanzishe kipindi chetu siku ya leo. Baba, katika jina la Kristo tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako, nguvu zako na neema yako Jehova. Asante kwa hii siku Jehova umetupea kipekee. Tunasema ni asante kwa sababu Jehova, tunajua kuna wengi wametamani kuona siku ya leo Jehova, lakini hawakuweza kuiona mfalme amani. Pokea sifa na shukrani. Tumealika Roho Mtakatifu, tumekualika Jehova kuwa pamoja nasi tunapoanzisha kipindi, tunapoendelea na hata kutamatisha, Jehova kuwa pamoja nasi. Tumedikia kwamba na kwetu Jehova as we are wait out and conclude this program today. Baba, tunajua kwamba na kuwa eti Baba, kuna wengi watakuja kufunguka macho, kuna wengi watapata nguvu za kuendelea, na kuna wengi watakuja hata jidharau tena. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Thank you very much. Last Sunday, ama last time tulikuwa mahali papa hapa. We were with Reverend Lazarus na alituambia mambo mengi sana sana. In order sasa nipe an opportunity ya tuendeleze kwenye tulikuwa tumefikia. Wacha tukupe recap kidogo. Reverend Lazarus alituelezea kwenye ametoka na sana sana alituelezea venye alikuwa mama yake ni kama aliolewa na yeye, acha tuseme hivyo. Lakini hiyo sio ya muhimu sana pale because after that alienda akarejectiwa pale na baba yake, akarudi kwa shosh na akakaa for more than I think 6 years, something like that. Na wakati alirudi pale pia akapata mama yake pia amefukuzwa pale kwenye alikuwa ameacha kama yeye. Sasa walikuwa nne. So after that it's a long story alituelezea, enda pale kwa YouTube ya DJ Holiness utaipata hapo part 1. Na Mungu atakubariki sana. After that mambo imekuja mingi mingi mpaka akakuwa street boy, mpaka pale tulifikia akatuambia walienda after kuzunguka Nairobi na Nakuru, yani kila pale vituko mingi zimefanyika katika maisha yake. Alafu tena finally wakaenda mpaka pale kulikuwa shule ilianzishwa inaitwa Kamoja Boys. Hapo ndipo tulifika. Hapo Kamoja hiyo, Kamoja school hiyo. Hapo ndipo tulifikia, tuambia walisikia tu kuna chakula na kuna pahali pa kulala. Na unajua it's all about the street children. It's all about food and somewhere to rest usiku usiku. Now, what happened? Sijui kama hatukujua kama alikaa hapo kwa sababu alituambia alikaa kaa Kamoja akapotea. I don't know. Sijui itakuwa namna gani. Sijui kama alirudi ama alitulia ama kulienda vipi. Anyway, sitaki kuelezea zaidi ya hapo kwa sababu yuko mahali papa hapo pamoja na sisi. Siwache atuelezea. Karibu sana Reverend Lazarus.
Asante sana.
Amen. Wacha nikupee hiyo fursa vizuri sana kwa sababu inajua watazamaji watu wako mahali pale kupitia kwa kamera yako pale, wasalimie na welcome watu wa nyumbani.
Yes. Yeah. Asante sana.
Amen.
Asante sana watazamaji wetu, tunashukuru Bwana mara tena wakati huu tumerudi hapa na tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutufuata kama vile DJ amesema, una subscribe, you like, you share, na pia unatufuata kwa TV hii. So ningesalimia watu kule nyumbani. I know my kids are there watching, na my wife anaitwa Ruth Wangari, I have a daughter anaitwa Favor Wairimu and the son is called Wealth Karega.
Wow. Wealth Karega.
Wealth Karega, utajiri.
Wealth.
Yes.
Hey!
Yes.
Hapa lazima kuwe kuna siri. Alright.
Yes.
Wow, karibu sana mahali popote walipo na pia washirika pale kanisani.
Asante. Na washirika pale kanisani mbarikiwa sana, tumekuwa na ibada nzuri.
Yes. Yes.
So we thank God because of you.
Thank you very much.
Amen.
Ha, last time ulituacha kama tumefungua midomo.
Ehe.
After kusikia mambo mengi sana tulisikia mpaka zingine tunajiuliza ni sisi, unajua kuna kitu unaweza ambiwa ya mtu alafu angalie kwenye yako unakosa kuamini.
Ehe. Yes.
Ni kwa sababu I think Mungu amekupitishia in a different and I don't know, I don't want to call it a different hardshipness.
Yes.
Niseme tu hivyo kidogo kidogo, lakini kama ulikuwa unatengenezwa kwa sababu ya venye uko sahi.
Ah, kabisa. Yes.
Wacha tuingie pale Kamoja Boys. Ulituambia ulifika pale Kamoja Boys na tuliacha kama umepotea.
Sasa tumeingia Kamoja kwa sababu tumesikia kuna chakula inapeanwa pale, na nikachukua, tuna siku hizi vijana wanaita mbogi, nikachukua majamaa wengine marafiki zangu tukaingia kule.
All right. Aha. All right. Aha. Yes.
Tulipoingia mahali pale ni sawa tulikuwa nakula na unalala, lakini hawakuwa na enough facilities sana za kututema mahali pale.
Aha.
So even if there was food, it was not enough because kulirudi kukuta kuja vijana wengi sana au wanakuja because of food.
Yes. Oh. Aha. Sasa baada ya nyinyi kukuja.
Sasa lishe ikawa tena ni kidogo, so ikawa bado tumetoka street, tuko street, tumetoka street, lakini ustreet uchokora uko kwa kichwa.
Okay. Bado hujautoka ndani. Hii. Hebu kidogo, hii chakula ilikuwa inatoka wapi? Ni watu, ni gava ilikuwa wanapea ama ni?
We have the last time nilisema kuna Wahindi walikusanyika pamoja wakajiita Nakuru Round Table number 5 is a group.
Okay. All right.
Alafu kuna huyu Uminde na Mr. Kamau ndio sasa the founder, the vision bearer ya hii shule. Na nikasema Kamau, he was a former Starehe Boys Center pioneers pia hata walikuwa chokora miaka hiyo ya mienge ya zamani.
Oh, okay. Okay.
So even Starehe Boys Center ilianzaga kama hii Kamoja Boys, as you see that school.
Okay.
So they were the first characters kuchukuliwa street, lakini kaenda hivi ikakuwa recognized inakuwa shule.
Oh. Okay. Okay.
So now he was giving back to society.
Okay.
So Kamau ameenda amekutana na watu na wakiwa na Uminde, hawa waka approach hawa Wahindi nao wakakubali ku accommodate, but they hawakuwa wanapeana nini sana by then because they was having a lot of reservations kujua kama this thing can work.
Okay. Okay.
So tulijikuta pale, lakini chakula haitoshi, lakini unajua hata tunasemaka unaweza toa mtu mahali lakini akili yake hujatoa pahali pale.
Okay. Ni kweli.
So tumetoka street, lakini street uchokola iko kwa kichwa na kwa mwili na damu.
Kiko kwa kichwa. Hui, okay.
So we used to go there, unakuja sometimes bahati unakula lunch, sometimes unakuta imeisha.
Ui.
So you have some time again to go back to the street kutafuta lishe, labda tena unakuja jioni kwa sababu kuna possibility utakula supper na upate maradhi.
Okay.
So that how sasa jina Kamoja ni kwenda kuchukua mtu mmoja moja, kamoja kamoja hivi. So that how the name came.
Okay.
Yeah.
Mnachukuliwa kamoja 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 kamoja.
Sasa ikaitwa Kamoja Boys Rehabilitation Center.
Okay. All right, all right.
Sometimes naonaga utoto picha nafurahi sana kwa sababu unaona tu vile hata mavalio watu walikuwa na shida nyingi sana.
Hizi ni picha zenu sasa. All right, okay. I think our director atatuwekea hapo na tunaona zingine mpaka hiyo maisha comparing to the way you are right now.
Yeah. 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 Ni watu wawili tofauti.
Oh my goodness. Okay, now mtafanya namna gani sasa?
Sa we bado tuko street, but tunaenda tukireform pole pole kwa sababu this place tulikuja tukakuta sasa tulipoendelea, lakini bado
Okay. Okay. Utatoka wewe wapi na hapa kuna maradhi.
nitatoroka tena nirudi street tena
Okay. Nakuru nao.
na Nakuru.
Okay.
Sasa I'll go back to street.
All right.
Sasa nikasema juu niliendaga Nairobi last time, wacha sasa nitafute mtaa ingine nijue kuna kaaga namna gani.
Ndipo.
I ended up in Naivasha.
Hii. Okay, watu wa Vasha.
Naivasha. Sasa Naivasha hiyo ndio nilifunzwa funzo baya sana kwa sababu I went there staying for few days. Mimi it was my first time kuonja kitu inaitwa cocaine because nilikuta majamaa pia machokora. Kulikuwa na mkahawa ilikuwa inaitwa Some Holiday. Huko ndio tulikuwa naenda tunapewa machakula mabaki jioni. So nikaona hii ni kama nayo ni nzuri kuliko Kamoja.
Okay.
Alafu kawa na mtu ako na garage hapo Sound Center anatupea Tukae kwa hiyo garage yake, kwa zile gari mzee mzee.
Mm.
Lakini si ati kutupea makao, anajua when we are there security.
Ako safe. Oh my goodness. Hakuwa na woga ya kumtaiba machuma machuma.
Hapana, hapana.
Okay.
So siku moja, I remember one time in Naivasha, that was another scenario kando na ile ya Nairobi.
Mm.
Sikuambia ndio nitoka Nairobi what happened.
Mm.
Tulikuwa karibu kupigwa risasi.
I remember wakati mlienda mpaka ni ile muru miguu.
Tuliiba Jack and Jill. Mguu. So
Hiyo yote iko part hii. So kindly please kenda pale kwa part 1.
utafuata, sitaki kurudia hiyo. Sasa
Okay.
Naivasha nako kukatokea scenario. Some two boys I remember, tu vijana tuwili tukakataa shule wakatujoin.
Mm. Okay.
Na sisi tukawapokea tu. Si ni gang tunatafuta tu tuwe na timu kubwa.
Uh-huh.
Unfortunately, one of the boys' mother akaambiwa mtoto wako anaenda kuuzwa kwa devil worshippers. Hiyo ndio kitu mpaka nakuwa na alama hapa ya kupigwa na mob justice.
Mm. Mm-hmm. Yeah, I can see it. What?
Tulipigwa because the mother came na akatafuta ni vijana gani hao. So the accusation was we are a gang of people, we are now recruiting people, children, kuwapeleka
Mm-hmm. Yes. Kwa the worshippers.
kuwa sacrifice ndio si tufaidike.
Okay.
And it was very bad scenario. We were beaten. Kwanza tulipelekwa kwa railway station, kwa railway line, mahali kwa hii railway line.
Mm-hmm.
Hizo mama unazijua sasa, you can now imagine people from all sides.
Wanarusha pale sasa kwa railway line.
Wanawapiga sasa, they wanted you to die.
Yeah.
But katika hiyo harakati I remembered one song my grandma alikuwa amezoea kuimba,
Mm-hmm.
unyite na guoko njikarage nawe.
Okay.
So tulikuwa tumepigwa sasa mpaka umeshindwa huwezi toroka. That song started coming in me. Nikaanza kuimba tu nikiwa hapo. So in the mix nikaona nyanya mmoja mzee amekuja akasema, no, I know these boys.
Mm-hmm.
Sasa kule Naivasha si hatukuwa na issue mingi.
Mm-hmm.
Sisi tulikuwa tu ni watu wa kuokota nini, tunaenda tunapima. Sasa huyo shosho tulikuwa customer wake.
Mm.
Kuleta hizo mikebe na makato nini. Akasema, no, I know these boys. Najua alikuwa amejulikana hapo sana.
Mm.
Akasikizwa. That how we were saved.
Okay. Ah.
So kupigwa tulipigwa, lakini sijui naye Mungu anapeaga watu nguvu namna gani. Bado the same same day tutachomoka.
Mwende wapi?
Gilgil miguu kutoka Naivasha.
Na mmepigwa hii yote na mob?
Tumeenda ka dispenser tukatibiwa tibiwa. Karudi uhai. Kana ba Gilgil.
Okay.
So nayo Gilgil tena, because that was now the second time kwenda Gilgil. Tumetoka, kuna time tumetoka Nakuru miguu kaenda Gilgil ndio tukuja Nairobi.
Yes. Mm.
Sasa hii ilikuwa sasa ni the other way from Naivasha to Gilgil.
Mm-hmm.
So tulipofika huko we arrived around in the evening. So nitarudi tena, nirudi Nairobi round 2.
Ah, kutoka sasa Gilgil.
Baada ya kichapo.
Okay.
Same same night tutarudi Nairobi.
Mm-hmm.
So the system yangu ya zamani after one year tumepoteana tena nimerudi. So nilipokuja Nairobi this time around, sasa ndio story ya kamoja itashika vizuri.
Aha, kwa Mbogi sasa. Yes.
This time around nikaanza kusikia some conviction ndani yangu, you can go back to school.
Let me ask you before you proceed from that point. Umerudi Nairobi.
Nimerudi Nairobi.
Na pale ulikuwa umetoka Kamoja. Your brothers wako wapi?
Nimewacha huko.
Kamoja. Okay, sawa.
Lakini naye mmoja amenifuata, ule mdogo kabisa akapotea. Kumbe si kupotea, alishikwa na akapelekwa kajela kako na hapa nini Mwea kanaitwa wa Mumu.
Aha. Aliishi kwa nini tena?
It's loitering tu, kuzurura mtaani.
Okay. Oh, all right.
So tulipoteana hivyo.
Mm-hmm. Now we're in Nairobi.
Na mimi Nairobi now, nimeanza kukaa Nairobi every time ndio nilikuwa nasikia nikisema ni vizuri wazazi muwe wanaombea watoto, hata kama mtoto ataharibika namna gani, the spirit of God does not run away from the kid.
You can go back to school now. Conviction. Mm-hmm. Mm. Okay.
Mimi ile maombi ya nyanya yangu ni kama na kunipeleka kanisani ilianza kurevive ndani yangu.
Mm-hmm.
Because by that time I used to take all those stuffs, lakini naanza kuimba nyimbo za haleluya.
Mm. Eh.
Mpaka wenzangu wananiambia utatukazia wewe. Hii mambo ya kuimbaga gospel hapa hivi, ukishalewa hii hapana. Wewe utatukazia.
Aha.
So mpaka ikafika time wakaanza kunidenounce pole pole. One day tukua kwa veranda, tukua tumekaa, ndio nirudi Nakuru sasa mara ya pili. Because there is a lot of things that happened in Nairobi within those, I think nilikaa kama miezi 3. Sasa sina time ya kuelezea hiyo ingine because of time. Ni mzee mmoja alikuwa Mluya. Akaniambia, kijana, ninaona kama kuna kitu iko ndani yako wewe ambao wa chokora wengine hawana. Wewe ukai kama chokora, because nilianza kuwa msafi from nowhere. Naamka every morning naenda Kenyago. Hiyo kuna river hapo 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 Kamukunji.
Ehe, naiona.
Ukamwambia kwamba kuna river hapo.
Eh.
Every morning mimi lazima kwanza nioge.
Okay.
Nioge, nifue nguo zangu, ndio niende shughuli zangu. So nikawa ninabadilika tu hata bila mimi kujua. Huyu mzee akani advise akaniambia, si uamini Mungu. Na hata hakuwa ameokoka, na yeye alikuwa chokora mzee.
Ah. Aya.
Lakini ananiambia niamini Mungu.
Mungu.
In the process, I remember ndio nijue sasa kuna kitu mabadiliko inafanyika kwangu. A certain pastor wa KAG alikuwa anakaa Landimawe.
Okay.
Landimawe ni hapa Muthurwa, kuna the other estate inaitwa Landimawe na hapo nyuma.
Nyuma. Alright. Ugo kwa reli.
Akatuchukua ni kama sasa nataka kuturehabilitate tena. So we used to go kwake lunch na supper, lakini hakuwa na mahali pa kutuweka. He was a pastor. Sijui alikuwa anaitwa kama ni George Wanyama ama siwezi kumbuka. As I remember he was a lawyer.
Okay.
Lakini tukawa wengi akashindwa kutu accommodate. So the family ikakuwa at stake. Sasa naye akashindwa na si. Lakini nikaanza kuona hii kitu ni kama kuna Mungu anaongea na mimi. That the time I told the other guys akina Mukunya, siku moja utamleta hapa. Nikwambia he's ahead of evangelism kwa timu fulani Nakuru.
Yeah. Yeah.
Nikaenda nikawaambia Mukunya, vile mimi naona mimi sikai Nairobi tena na sitakuwa chokora tena.
Aha.
I'll go back to Nakuru na nikipata nafasi ya kusoma nitasoma. Lakini shetani yule yule tu. Nikawaaga na nikaenda Nakuru na nikarudi Kamoja na wakanipokea tena.
Kamoja Boys. All right.
That now was now late 1993. Sasa tunaelekea ma December. So nilipoenda nikakuta sasa kulikuja timu nyingine hata hatujuani. Very rough.
Pale hata Kamoja.
Na sasa shule yetu haikuwa baka na fence. Sisi ndio security.
Yesu.
Hakuna mtu angeingia huko because they know the character. So nilipokuta hawa jamaa nao wakawa ni watu wengine furugu tu. You must go and beg, you beg money. Kuna share wanakuja kuchukua every evening. Sasa ikawa is like not a rehabilitation again, ni kama tu mahali pa kuja kulala, lakini kila mtu ako na maisha yake. So tukawa tumesukuma tena kurudi street every evening. Because if they ask, kwa mfano jamaa alikuwa anaitwa Njoroge, sasa anajiita Rojo. Na kama jamaa kengine kalikuwa very rough, tulikuwa nakitaka kapanya. Juu maumbile yake, lakini kalikuwa kabaya. Au ndio sasa walikuwa commanders.
Okay.
So ndio walikuwa wanafanya tunaenda street every day to beg for money, because akikwambia kesho unanitafutia 50 bob, lazima uitafute. Then sio hivyo peke yake, au walikuwa wanakuja wamechelewa. Wakikuja ile share yako lazima muwekee kiasi. So nayo life ya huko ikawa rough tena. So unakuta uko on and off, lakini bado unapenda the place. Sasa maisha itukalia sana hapo Kamoja, kwa sababu mkifanya ni kama mnadharauliana. Because tulirudi tukaintroduciwa a lot of activities. Kuna pande ya masomo, kuna pande ya boxing, volleyball, football. Tulikuwa napewa na shule inaitwa Nakuru West High School. Hapo tu next tunaenda kuchezea huko. They allowed us. So mkidharauliana mnafungiwa kwa room. Mnapewa groups.
Mpigane.
Mnagongana vita, survival for the fittest.
Hamtauana.
Mwenye atasikia ameshindwa anasema nimetosheka, nimekuheshimu, unafunguliwa. Hiyo ndio ilikuwa sasa survival. Si ati muende mkapandishwe na teacher.
Heshima idumu.
Heshima idumu. So Kamoja Tukawa tu on and off, on and off. Lakini kwa hiyo community tukawa watu wengine tena very rough. Na hapo sasa ndio nitaanza sasa street tulikuwa na kunywaga bangi na sigara. Lakini sasa area hii nayo ni kambi ya chang'aa. Nyuma yetu huko wanapika chang'aa everywhere. Kila mahali. Tulifanya a lot of things. Tukaa sana tukawa waizi wa mtaani wale wabaya. Sasa huko area. Because I remember one time tena karibu tuuawe tena. Na tukua mimi na Pastor Betho na wajamaa wengine hapo. Tulienda tukatamani nyama sana. Kuna mto iko hapo inaitwa Ndarugo tu. Imetoka Njoro. Sasa mbuzi za wakali zilikuwa nakuja kulisha huko.
Kai.
Tukasema hata sisi tunaweza chinja moja. Tukachinja mbuzi ya wenyewe na mabati.
Kai. Eh?
Yes. Because kule kamoja tushibi na tena mnakula ugali 24/7. Mkibadilisha sana mseme mmebadilisha menu ni githeri.
Na sasa msikie tamaa ya nyama.
Haina maharagwe na tunasikia kula nyama na mbuzi zimejaa kila mahali na kuku za watu. My friend.
Yes.
Huyu jamaa alikuja na mishale. Sasa hiyo tumechoma, tumekula. Tumechoma kwa msitu mzuri tu. Mungu akatusaidia. Hata kama alirusha rusha, alikuwa anarusha inaanguka hapa tukitoroka yeye.
Mwenye mbuzi sasa.
But he could not come to our place because tulikuwa na sifa mbaya sana.
Okay.
They knew if you enter Kamoja Boys, hata mnaweza fanya matanga.
Yesu.
So alipotufukuza tukatoroka tukaingia ma area, hakuingia kule.
Okay.
Life ikaenda tu hivyo. Sasa tumeingilia machang'aa nini?
Na hebu nikuulize kidogo. Mbuzi moja mlikula mkiwa wangapi?
Tulikuwa majamaa kama 10.
Kai.
Na iliisha kabisa. Tulichemsha mpaka supu. Tulitupa tu makwato na ngozi na mifupa.
Ehe. Guy.
Ish.
Wadhani. Okay.
So si kwa kuambia mbeleni because hiyo area tulikuwa bado tunaendaga mbeleni kabla hiyo shule haijafomiwa, nikiwa sasa nyumbani. Mimi nilikuwa na traces za God kutoka tu kitambo. Ndio nianze kuvuta bangi juu ya shida nyingi. Nilikutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Maria Mungu. So huyu jamaa niliposikia anaitwa Maria Mungu, nikafikiria labda huyu Maria Mungu ni mtu wa Mungu anaweza nibadilishia shida za.
Shida zangu sasa ziishi.
Kumbe ni pedra wa bangi. So ndiye alinifunza na mimi hata survival ingine, yani ananipea msokoto moja, hiyo ndio mshahara, lakini muuzi hizo zingine.
Na moja ulikuwa unauza ngapi?
Moja ilikuwa by then 5 bob.
Utauza kama ngapi?
Kwa day, kwa siku ningeuza kama tuseme na kama 20 hivi tu. Juu ilikuwa style funny. Sasa ulikuwa unachukua wewe, kazi yako ni kuwatch. Mtu anakuja anachukua msokoto kwa kamawe, anaacha pesa kwa kamawe, anaenda. Sasa mimi ilikuwa ni service man, nakuja naongeza, nachukua pesa, naacha msokoto. But I'm watching kwa sababu ya security na polisi.
Hey.
So at a distance.
Oh.
Na ilikuwa ni discipline. Mtu hawezi kuja achukue na akose kulipa, tutamfuata. So niache yeye akishikwa na bangi zake asiseme ni sisi.
Yesu. Oh, bara trading ilikuwa inafanyikia kwa Kamawe.
Kwa Kamawe tu. Hapo kwa Kamawe ndio tulikuwa tunafanyia trade. So that how nilianza kuvuta bangi na hizo mastaff zingine.
Kai. Kai. Okay. Okay.
So sasa ikawa nimeendelea kwa street hivyo. So Kamoja ndio to lose focus.
Okay.
Kamoja sasa tulipokuja Kamoja ilirudi ikaanza kutubadilisha tu pole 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 pole.
Okay.
Although tunafanya mavitu mavitu tu kwa sababu sasa tumezingirwa.
They have not
Because kama ni hiyo area kulikuwa na shamba shamba za mahindi, haikuwa imeendelea sana kama saa hii.
okay.
Nasikia mpaka waliweka lami, it's a long time sijaitembea na huko. Watu juu si tuko Kamoja na chakula haitoshi. Ukipanda mahindi kama umepanda a quarter acre, ujue nusu ya hiyo mahindi ni eka moja.
Miaka moja.
Because si tafadhali ni kwenda kuchuna kwa sababu hauna mkate asubuhi, unaiba mahindi ya wenyewe unakuja unachoma. Na wenyewe wakakuwa ati wamecope up na sisi.
Kai.
So unajua mahindi kabla ikauke nusu ni ya wasee fulani. So tukaenda hivyo, tukaendelea, tukaenda hivyo.
Yes.
So kukawa introduced kwa masomo on a serious note now. Because wali make sure we are very busy ku avoid sisi tusiende street tena. Lakini ile group ilikuwa inatuharass ilishindwa na sasa the new rules and regulations. So hao wakapotea.
Kina Kapanya.
Oh.
Sasa tukabaki group sasa ile tuko a bit sober.
Okay.
Hata kama tunatumia hizo mastaff tuko a bit sober. Juu sasa tulianzaga sasa kupiga piga kila saa. Sasa unakunywa, unavuta labda ukilala na labda wakati uko idle. So hii masaa mengine tukakuwa busy. Tulikuwa na mshago asubuhi 5. Sasa tumeanza kushika laini kama wanajeshi. Lazima muende road work, kukimbia.
Mtoe gamu sasa kwa mwili.
Ukitaka kukimbia, the next thing ni kuingia kwa bafu. Bafu ni zile choo. I mean zile ile river Ndarugo. So ni unakimbia, unakuja unachukua sabuni, unarudi unaingia kwa nini asubuhi. Unaingia kwa river unaoga, unarudi. Ukirudi una take breakfast no matter how it is. Either ni uji, haina sukari, hivyo hivyo, ni kusurvive tu. Alafu saa fulani lazima muingie darasa. So we are being prepared toward 1994. Na tukashika laini kabisa. Lakini majamaa hawajaokoka bado, ni makaliko tu, tuko makaliko tu. Ukorofi uko tu ndani yetu.
Oi guy.
So
All right.
tukaingia. All this time my dad is still alive. Na anafanya shughuli za. Sasa hiyo ameendelea sana mpaka ako na club mbili sasa.
Za matatu.
Ameacha kazi ya matatu.
Okay.
Na tuko area moja tu, ati tuko mbali. In fact nikienda shule nilikuwa napitia karibu na kwake. Lakini hatungeingia. Uhasama tuliachana hivyo tu na tukajua hatuna baba lakini yuko hapa.
Haiko hapo.
So I remember one time sasa tukawa tuna in groupings from class 4, class 4 5 wanawekwa ni class moja, 6 7 class moja, wenye wanaonekana kama wanaweza kuwa class 8 wanawekwa class moja. So mimi nikawekwa kwa team ya class 6 7 na majamaa wengine wakaekwa hivyo. Sasa hatukujua, tukakuja tukapewa counseling tu sasa we are being prepared turudishwe shule. District Education Board wakakuja wakaongea na sisi nini. Sasa hiyo hawa jamaa wetu Mungu amewasaidia, hawa Wahindi wameenda mpaka wameongea na education officers wa Nakuru, wamekubali kutu accommodate na tutaenda shule. So toward December tukaambiwa sasa hii group mtaingia shule.
Na serikali sasa.
Wewe Lazarus, sasa tukawa tunaulizwa mahali mtu aliachianga. Mimi nikasema niliachia class 5 that term, so I qualified to class 6. Tukuwa na Pastor Bethel sasa na majamaa wengine hapo hivi. Hiyo timu ingine kina ndugu zangu hata sasa wameanza kurudi rudi. Lakini bado shida ziko nyingi tu bado because we are too many with little resources in terms of food na shelter na nini. So kufika 1994 tukakuwa accommodated kwa public school. Mimi nilikuwa nasomea Heshima Primary, Pastor Bethel alikuwa na jamaa wengine walikuwa Kaptembwa, na kuna shule ilikuwa inaitagwo Nakuru West Primary.
Oh, mligawanishwa, hamkwenda kwa shule moja.
Tuligawanishwa hivyo tukaingia mashule. Hapana. But kule kwa shule the teachers wakawa wameongeleshwa. These are boys who are reforming. So mkiona vituko shuleni msiwahara sana, we want them to change.
All right.
Na tutapeleka vurugu shule. Bado tuko na gangs.
Yeah.
Shule mwalimu angetupiga. For about a year ndio tubadilike. Ukipiga mmoja wetu sasa kama shule ya kina Pastor Bethel na yetu zilikuwa zimepakanishwa na fence, lakini gate tulikuwa tunatokea, au gate yao iko hapa na sisi tulikuwa. So we used to resemble there to report the day's events. Ah, mazimu mmekuaje leo? Ah, nini nini nini, na sisi tunapeana zetu. Kule kwenye tuko tulikuwa majamaa kama 10 au walikuwa around 15. Nakuru West Primary pia the same. Tulipeka tu shule ziko mbali sana na mahali tunakaa. So hiyo giving reports ni kuripotiana kabla tuende home tujue kama kuna mtu tunadili na yeye leo.
Okay, so mpaka mwalimu.
Aidha ni mwalimu ama mwanafunzi. Na we were almost being even dispelled school kabisa, kufukuzwa kwa sababu tulianza kuform gang tena shule.
Okay.
Lakini walimu wakawa wanatu, I remember this a teacher na unamvulia kofia. Na najua mama kwa uwezekano wa Mungu leo ako hai. Alikuwa anaitwa Mrs. Karuru. She really understood me na akanisaidia sana. Alikuwa mwalimu wangu wa Mrs.
Mrs.
Karuru.
Kutoka kwa shule gani? Maybe kuna watu wanatazama.
Heshima Primary.
Oh, Mrs. Karuru.
Iko pale Nakuru Kaptembwa.
All right.
But now I know she is a retiree.
All right.
Na mwingine alikuwa anaitwa Max Miller Kiruaki na Mr. Manjale.
All right.
Those three characters ndio walichange maisha yangu. Juu naye Mr. Majale aliamua kuwa military.
Eh.
Nipe nikupe, jaribuni.
Mnione.
Na akawa sugu. Naye Mr. Karuru alinichukua kama mtoto wake, akawa ananiongelesha anga. Naye Kiruaki ni kuinstall discipline in terms of maongeo.
Okay.
Alikuwa mwalimu wa hesabu na home science nafikiria. So tukaanza kureform nao wale wengine the same. Walimu waliongeleshwa tu watu wajaribu kutusaidia. So we happened. Tumeingia shule. The first year ilikuwa ngumu sana kwetu kwa sababu tumekuwa na umtaa mwingi mwingi. Lakini at the end of the day
Yes.
tukienda towards the end of 2000, 2004, tukaanza kutake shape pole pole hivyo. By the time naingia class 7 sasa nimeanza kuwa raia mzuri. Lakini bangi sijaacha. Lakini sasa nimekuwa mwenye dhambi mpole.
Huh?
Ora sasa na wenzangu pia they used to behave the same, lakini if you attack one of us then you're in a hot soup. We used to defend one another kabisa.
Have you ever, by the time mlikuwa mnasoma, mlishaipiga mwalimu?
Ni kutishia tu, lakini mwalimu hatukuwa ipiga.
But the rest of the people
Because kuna kitu moja tuliambiana, mwalimu ni kama mzazi, so kupiga mwalimu ni kama kupiga mzazi.
tumepiga mzazi. What about the rest of the students?
A student nao walikisikia, walikashikia, hao walikasikizia, so hao walijuaga kuna majamaa fulani.
Guy.
Sasa mzazi hata akienda ambio huyu mtoto ni wa kamoja, tuko tumejulikana sana.
Ui, guy.
Mzazi tu anakuja tu anaambia mtoto wake behave.
We?
You know, huwezi piga mtu kama hajakuchokoza. Kwa kuna mmoja aliniita chokora. Wanajifanya hapa na ni chokora. Nikamwambia nani?
Nani chokora?
Nani chokora? Head kwa darasa pu.
Yeah.
Kisirani nini nini. So mwalimu ilibidi atuite staff room. Na hiyo nikakubali tu kukuwa punished. Nilianza baka kucooperate hata ukipigwa na mwalimu, wewe ni student kama wengi. Because unaona nikitoka Nairobi nimesema ninaweza taka kurudi shule.
Okay.
Naye Mungu akasikia mao.
Maombi yako.
So nikaanza kushika laini. Baka hata kwa darasa nikaanza kujaga hata top 10.
Kwa hivyo ulikuwa tu mjanja tu hivi tu.
Bangi zinaenda zikipungua na gamu ya viatu pole pole tu. So kwenda hivyo tukafika class 7 tumeshikana hivyo hivyo nini nini.
Okay.
Alafu nikakutana na majamaa walinipenda sana. Mmoja ni Shugo Ibrahim, sasa is an army officer. He took me like a brother hata tukiwa shule primary. Na kuna another lady sasa ni lecturer Moi University anaitwa Zura Mohamed na Dennis Kinyoru. Lakini Dennis Kinyoru nilirudi kumkuta high school na yeye. Yani they took me as a brother. They know my weakness, lakini wakanichukua kama brother. Kwanza huyo Shugo na alikuwa Msomali. Huyo tulitembea na yeye lakini hakuwa anatumia hizo vitu. But he used to caution me, Lazarus, hizi vitu achana nazo. Nini nini. Nikamwambia shika shughuli zako, you are my friend, lakini life yangu achana nayo. Alikuwa anakuja mpaka kwetu na ndio jamaa alinisaidia sana hata kusoma. Alikuwa anakuja mpaka tuna revise na yeye. So nikashika laini. So kafika class 8. Nikiwa class 8 mzee naye akaanza kutaka sasa kuturudia. Hii kenene hile.
Hebu kwanza shikilia hapo. He, he, he.
Unaona sasa?
Sasa mzee anataka kurudi nyumbani. Anyway, thank you very much our viewers. Naona kuna wengine wanazidi kutufuatia pale na tunashukuru sana kwa our social media platforms. Thank you very much wenye wanatufuatia pale kwa All Time TV.
Yes.
Na pia pale kwa DJ Holiness site zote ya Facebook. And thank you very much wana tuwatch pale kwa YouTube. Continue subscribing. May God bless so much. Tafadhali, don't leave out without leaving your comment there. God bless so much as you continue watching. Na kama wewe ni mhubiri uko mahali pale pia ungetaka kukuja kutuelimisha kulingana na safari yako, karibu sana. Ukiingia pale kwa DJ Holiness the MC utanipata, nambari yangu iko pale kwa pages, ama hata ukiniandikia comment pale kwa YouTube, nitaipata vizuri na tutakufuatia na mambo itakuwa sababa.
Yeah.
Atiriri ni mwaka waku.
Sasa mzee atarudi na watu wa jamii wataanza kujaribu kuleta fujo fujo.
All right.
Juu hakukaa sana.
Oh, okay.
Mzee sasa that's now towards 1996 hapo.
Oh.
Lakini unfortunately hakukaa sana. Ameturudisha nyumbani lakini ameaga. Aligonjeka meningitis ikampiga.
Oh. Mkirudi
In fact we stayed with him only 6 months.
alikuwa na gaji.
Sasa ameanza kuchapa chapa, lakini uzuri aliacha kaploti.
Oh.
Hata baada madhe sasa hata yeye ndio amerudi na akatuambia is still your father nini nini.
Ui, baadhi yako wapi? Oh.
Hatukuwa na issue hata baada ya kusumbuka hivyo vyote tulimpea heshima tu zake.
All right.
So akawa ameondoka, lakini sisi tukaendelea na life zetu. I'm trying to nini kufinya finya. So nikapita, hiyo 1996 nikafanya mtihani na nikapita.
KCPE no.
Sasa hiyo ilikuwa out of 700, mimi nikapata 410. Lakini nikaona muujiza mkubwa sana.
Hey.
Juu kulingana na ile life niko nayo na struggling ya kusoma, nilikuwa sasa saa hiyo kule kamoja wameanza kukua na shida ya kunini, sasa hata nimerudi home lakini bado hatuko sawa.
Oh.
Because nakumbuka nimeanza mpaka nafanyaga homework mpaka na tile lamp. Kanyitera hii.
Oh, nimegaona.
So unaona hiyo masumbuko yote, lakini utasoma. Lakini kuna kitu moja alituahidi, kwa sababu tumeanza kuwa wakubwa, tumemea mandevu. Sasa wanaona they have to accommodate other small boys ambao wako na challenge kama zetu. So in the process nikawa sasa ni kuishi nyumbani, lakini lazima tufanye nini?
Yes.
Lazima tusome.
All right.
Wakasema hao watatu accommodate mpaka mahali tutalemewa na shule.
Okay.
Ile kamoja tu. Lakini wakati tuko sasa nyumbani sisi hii grupu ya zamani, ikawa imebadilika kuwa sasa si kamoja, ni scan of which I don't know the name inamaanisha namna gani, schools due for what children kind of, yeah.
Aha. Okay. Oh. All right.
Yeah. So inaitwa sijui street children so what, iko hapo Kivumbini Nakuru mahali fulani.
Oh.
So mi nikiwa form 1, Mungu akawa sasa ananitekenyanga tu. Bado bangi sijaacha, navutaga tu bangi tu, lakini mastaff zingine kama ulevi nimeanza kupunguza, sababu masomo sasa imeanza kuniingia.
Kuingia sasa.
So nikiwa form 1 nikakutana na majamaa wa CU. Kujamaa alikuwa anaitwa Mwau, alinifuatilia sana. Na my cousin alikuwa anaitwa Sami Kariuki. Mimi hata sikujuaga ni my cousin. Tumeingia shule, nikasikia hii jina Muchemi hii ni kama ni ya kwetu, because second last, third last born kwa kina madhe anaitwa Muchemi.
Ni kama ni ya kwetu.
So that how I came to know is not a distance cousin hivyo, lakini mtoto wa cousin ya madhe. Nimuza naye akasikia Lazarus, akasikia hii jina ni kama amesikia mahali. Sasa hiyo nimejoin form 1. So they started kunifuatilia hata kama sijaokoka. Kutadaro wananiongelesha pole pole hivyo. Na mimi nakaza tu. Lakini I remember my salvation was very unique.
Aha. Aha.
Because toward that time ya form 1, hapo ndio nitakuja kuokoka. I remember Mungu alinenea na sauti.
Aha.
Nikiwa mahali na very deep grief, mtu amevaa nguo ya white. Anaambia Lazarus, do you want to finish this world when you are not born again? A very clear picture niliona.
Aha. Aha.
Sasa mimi nilipoamka juu nilistuka. Sema ni zile bangi nilikuwa nimevuta jana ndio zinanisumbua. Nikaenda nikafuta tena ndio stress ziondoke.
Wadhani. Nafikia ati by the time utasikia sauti ati mambo yote yako imebadilika.
Ai!
Ai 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 ai. Hey.
Sasa ndoto ya pili nayo ndio ilinishtua. Juu niona tu ni kama ni bangi zangu. Because every time nikienda kulala lazima ningevuta bangi.
Ili upate usingizi.
Na mimi ni mwanafunzi tu. So I saw as a very young kid ananyonya.
Kai. Hebu ngoja kidogo. Kwani bagi mlikuwa mnaficha wapi?
Si ziko tu mtaa mtaani. Sasa kama mahali tulikuwa nakaa, si nikwambia kuna tu mtaa tunakaa fani fani, tunakaa shaitani shaitani. Sasa ukisikia mahali panaitwa Kambi Fire, sioni jina inakaa shaitani, inakwambia ni nini kinaendelea hapo.
Ui, kai. Kuna umoto fulani.
Moto wa drugs.
Okay, after kulala ukaona mtoto.
So nilipolala nikaona mtoto ananyonya na anatamba tamba, lakini mtoto wa kunyonya ati ananihubiria.
Okay. Yeah.
It was a very mysterious thing. Kwa maisha yangu sikuwahi iona ama kuisikia.
Mtoto akikuhubiria, akihubiri watu wakubwa.
Sasa huyu mtoto huyu ni mama ako Tanzania saa hii, ni mke wa mhubiri. Anaitwa Reverend Mercy Nyamima. Najua anaweza kuwa ananiona.
Aha.
Lakini by then kalikuwa 9 years. Kumbe kuna crusade imeletwa ile pahali nilikuwa nakwambia nimenyachia hapo.
Aha.
Kulikuwa ni ground na tuproti tumeizingira hivi. Imeletwa hapo. She was only, I think, either 8 or 9 years. So mimi nilivuta bangi zangu na Saturday nikaenda kwa mkutano kuona mtoto anahubiri.
Anahubiri.
Na the message alihubiri kwa message ya Naaman. That is Second King chapter 5.
Okay.
Kakahubiri. Kakahubiri kakasema kuna watu hapa wako na kiburi sana. Hata wanakuja wamevuta bangi. Wanaona bangi wanafikiria bangi ni chakula. So nikasikia this thing is directly hitting me. Nikawa tumetoka wale jamaa wa kina Jackson Baza wa jamaa wengine tulikuwa tunavuta bangi na hao. Na kina Bernard Kuleti na jamaa wengine. Kuleti ako hapa Naivasha.
Aha.
Oserian huko. So wakawa nikienda kukaribia wanaambia acha kusonga huko bwana. So tumevuta bangi zinazoea tusikae.
Ui, kai.
We. Sasa mimi ile kitu ilinishtua sana. Huyu mtoto alisema kuna watu wako na kiburi, wako na mashida, lakini hao watu wako na msaada wa Mungu na waoni. So msaada wa Mungu ni kusaidiwa na kaya moja.
Oh.
So hiyo kitu kanigusa sana. So I decided I want to get born again. Hiyo ni long story.
All right.
Lakini kuna scenario kadhaa sasa, kama hiyo mtu ananiuliza huyu mtoto usiku, na kuna ingine tena nani Reverend Teresia Wairimu alileta mkutano Nakuru na akahubiri sana, lakini kakausha, sikutoka.
By the time mtoto alikuwa anahubiri wakati ulikuwa unataka kwenda pale mbele kwa sababu usiende. Hukuenda?
Finally, you know what happened? Ilibidi ni change positioning. Juu nikienda kuinua mkono wananirudisha. Na hata kwa imeitwa. Sasa nikaona jamaa anakazia. Nikaondoka hapo. So nikaenda nikajikuta mpaka pale mbele.
Okay.
Na mambo yangu mimi ilikuwa ajabu sana. Because when nilisonga pale mbele nikaombewa, the following day, no, the same night, it was not on a Saturday, it was on a Friday. No, it was on a Saturday. Makesha sana sana zilikuwa zinafanywa Saturdays. Ni siku hizi watu walibadilisha Friday, wakaziweka Fridays. Nikitoka hapo na nimeokoka. Mimi na jamaa mwingine nafikiria hata Pastor Bethel alikuwa hapo, lakini yeye hakuwa ameokoka. I don't know. No. Sikuenda kanisa for the next 3 weeks. Mimi nimeokoka na nimeamua tu nimeokoka. After 3 weeks ndio Pastor Bethel naye aliokoka. Nafikiri alitoa ushuhuda wake town Nakuru akiwa mpiga magoti kwa kokota, aliombewa na mjamaa Mtanzania.
I remember.
Sasa tumeshikana majamaa wawili, lakini tumeokoka, lakini kirale bado hatuachi.
Ooh.
Tunaifuta futa lakini kiasi kiasi.
Ehe.
So unajua some transformation inakuja tu polepole. Sasa tukawa labda unafuta one day unaacha ingine.
Ni kweli.
Tukaenda siku moja, that how ndio tutashika, tutajoin church. Tukakuta kanisa ya Full Gospel iko na kesha. Na tulikuwa tunajua Full Gospel wakiwa na kesha wanapikaka ugali.
Oho.
Sasa hiyo ndio kitu tufutie kwa hiyo church.
Na nyinyi ni watu wa dom.
Lakini sasa hii kesha haikuwa ya kesha ya watu wote, ilikuwa ya praise and worship.
Haya.
Mzee mmoja anaitwa Humphrey Onzere ndio alikuwa coach, voice coach na pia keyboardist wa hiyo kanisa. So sisi tuliingia kwa juu tumeona kuna mataa, tungojee lakini sasa ya muhimu sana ni kungojea kwanza ugali.
Kesha.
Tukakaa saa 5 ikafika. Hakuna ugali na watu wenye wameingia ni watu wawili watatu.
Okay.
So naye voice coach alipoingia hakutuuliza zini ya kina nani. Kumbe walikuwa wametangaza kama la Sunday ya kwamba mtu mwenye anataka kujoin praise and worship, na alikuwa mgeni, hakuwa amekaa sana. Wakuja wa join praise and worship tuanze mazoezi.
Mazoezi.
So he thought you are the newcomers.
You are the newcomers now. Ooh, you.
Tuliingia praise and worship hivyo. Muokovu wa siku moja.
Ooh.
Na juu mimi nilikuwa napenda kuimba sana.
Alikuwa naenda juu ya ugali.
Na juu nilikuwa napenda kuimba sana. I found myself.
Ooh. In a good position.
Yes.
All right.
Na tukapewa voices. Mimi nimeishi kuimba tena miaka yote.
Okay. All right.
All that time.
All right.
Although Meren alikuwa anajaribu kunipea nini alto ikashindikana. Na hivyo ndivyo tulijoin praise and worship.
Yeah, for gospel.
Wazee wa kanisa hatujui. Lakini juu kulitangazwa naye huyo akafikiria tulitolewa church nyingine. Lakini kuna mzee mmoja alikuwa anatujua, so alitaka kufuatilia jue tuliokoka lini.
Oh.
Sasa tumejoin praise and worship. Ataturudisha tena tukae chini.
Hakuna.
Na kwa sasa sisi ndio tunafanya hata vizuri kuliko wenye tumekuta.
Kuliko wenyewe.
Juu hata kule kamoja tulikuwa na band. Hata tulikuwa wakorofi tu.
Oh.
So sauti hazikuwa shida kwetu.
All right.
So that how we joined Full Gospel.
My.
Na tukaanza kutumika.
Aha.
Lakini kulikuwa na ukaliko mwingi sana because watu wakidance sisi ule mtaa hujatoka.
Aha.
Kuipiga hizi manini ma funk na nini na nini. Yaani style zetu za kudance zilikuwa tofauti sana.
I know.
Mpaka wazee wakauliza hawa vijana wametoka wapi? So they were explained. Ni walikuwa bla bla hivyo. Kuna mzee mmoja anaitwa Kashai alikuwa anajua mpaka baba yangu.
All right.
Yeye ndiye alimwandikisha kazi. So tukasukuma. Mimi nakumbuka nikiwa mwokovu wa miezi kama mitatu. It was my first time to go in a mission. Sasa kitu ilinisumbua ni door to door. I know only John 3:16. Biblia mimi hatukuwa marafiki.
Wale wengi siku hizi hata saa hii wajua wengi wanatazama mahali papa hapa, they know about John 3:16.
Bwana, nilihubiri nayo Turbo for the first time. Ungeniona huko sasa. Sasa kitu iliniletea stress sana. Unajua mkiwa wageni muingie mtaa, wao wanaamini wageni wamekuja na ujumbe.
And they are fully impact.
Yes, tuligawanyishwa different churches on Sunday.
We.
Na nikakuwa spotted mimi ndio nitahubiri kwa hiyo church.
Ooh.
Mtoto wa kiroho.
Hey. Did you manage?
Nilimanage kwa sababu ushuhuda ndio zilikuwa nyingi. Vile Mungu ameniokoa kutoka street. Akasema huyu ndugu Mungu ako na upako sana.
Woi.
Unaona sasa?
All right.
Tukaenda tukisukuma hivyo polepole polepole, tukawa accommodated very well in the church.
All right.
Lakini sasa kanisa nayo ilikuwa na huruma nyingi sana kwetu kwa sababu hatukuwa na nguo za kutosha. So tulikuwa tunapewa ma oversize.
Ooh.
Sasa ukivaa, sometimes nakumbuka siku moja mzee mmoja, sasa hivi vile natoshana, alafu upatie mtoto wa class 8 manguo zangu. Hey. Sasa unakaa scarecrow.
Hiyo ni kama compare rag. Actually.
Hii.
Okay. Bado by the time mlikuwa mnapewa hizo. Unajua there are some people who are here wamepitia hiyo maisha, walikuwa wanapewa nguo na mpaka sasa hiyo wanaona hata hatuwezi kumake it in life.
Yeah. Yeah. Kama dharau. Appreciate.
Sisi hatuwezi kuwa wahubiri.
Ah, mimi najua sasa hapo hapo.
Yusuf, ulikuwa na hubiri na hizo nguo. Okay.
Nakaa scarecrow tu. Lakini sasa zile nguo zilikuwa mzuri. Zilikuwa sasa shule. Sasa mimi na Pastor Bell we to like kwao shule yao walikuwa na rongi za grey.
Oh.
Kwetu ilikuwa ni bado tulikuwa naitwa polisi juu tulikuwa navaaga navy blues na light blues.
Oh.
So tulikuwa tunabadilishana, nikivaa rongi ya navy blue leo, yeye si alikuwa amevaa jana hii kwa mikutano, anapatia yake na yeye anavaa yangu. Na tunabadilisha mpaka shati. Sasa huwezi ona kama ni uniform. Juu sasa tunachanganya hivyo. Sweater tu ndio alikuwa anavaa sasa. Alafu sasa in the process, within one year, God did a very big change in our lives. Because I remember tulianza back kwenda sasa missions. There's a pastor, a bishop friend of mine. Huyo naye namvulia kofia sana. Ako Voi, anaitwa Bishop Philip Kamau. Ni wa Full Gospel pale Voi Town.
Okay.
He used to pick us from Nakuru na gari, anatupeleka huko. Conference ilikuwa inaitwa Fire Conference. Watoto wa kiroho lakini wako sawa.
Wako sawa.
Tumeanza kushikana na wajamaa, watu wa Mungu bwana. Na mzee mwingine naye huyo sasa naye alitushika sana, anaitwa Apostle Jesse Karanja. Ako pale na Misi Prayer Center. Hao ndio watu walitubeba.
All right.
Sasa kutubeba kiroho.
Oh, so they bring you to exposure of
Wakatupatia exposure.
okay.
Tunaenda, hawajui hata madhaifu yetu mengine, lakini walirudi baadaye kujua jua vile tunapitia. So hao ndio walitubeba kiroho, although tulikuwa na Full Gospel na hao walikuwa Full Gospel.
Oh.
So wali organize team, tukawa tunaendaga missions nao. Na hiyo kitu ikatujenga sana, so it helped us to grow spiritually very quickly. Juu sasa unaenda mpaka inabidi usome Biblia hata kama ni ya shule ile unasoma na unasoma ili ndio ufanye nini? Uweze kuendelea.
Okay. At least ukuwe umegather information, I mean Bible verses si kama ile ya John 3:16.
Yeah. Yes.
Watu wa John 3:16 mahali mko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nilikuwa ya kwanza kujua ni hiyo hiyo tu na ile ya Galatians 25 verse 5, 5:25.
Yeah. Yes.
If you live in the spirit.
Yes.
Okay. Haya, sasa mlikuwa mnaenda missions.
So we used to go missions na ikatusaidia tukakua sana kiroho na wajamaa to an extent mpaka tukawa sasa tunatamani hata kuhubiri.
Okay.
Alafu sasa on the other side of school, sasa niko form 2. Form 2 tena third term nika happen kuchaguliwa chairman wa CU.
Form 2 na wengine walikuwa tulikuwa tunachagua tuko form 3 na form 4.
Juu my cousin sasa tulipoingiana naye sana, yeye ndio aweza kuconcentrate. No, nilifanywa kuwa deputy chair. Naye my cousin akachukulia kutoka kwa jamaa alikuwa anaitwa Elijah. So, lakini naye ni mimi nikienda kuingia form 3, my cousin akakaa ni kama ame step down, you need remain kuwa deputy chair. Sasa nikawa ni kama niko na full force ya CU, mimi ndio chair.
Oh.
Sasa hapo tena nikakua sana because now I'm a leader. Na nikafanya school prefect. Hapo ndio nilianza kuona haya, kumbe life kwa Mungu inakuwa poa. Na maisha yangu ikaanza tena kubadilika mpaka nikajua kuvaa sasa. Jua naye huyu Humphrey naye mtu kwa anatembea na yeye. Hata kama rongi ni mzee, ilikuwa inapigwa pasi ile ya makaa, inasimama hivi.
Aha.
Inaweza kata inzi.
Ulimalizia kuwa CU chairman.
Nilimalizia nikiwa CU chairman. Na huko kwa shule tena nikakutana na majamaa wengine walikuwa maradiko sana. Kama mhubiri mmoja anaitwa Reverend Jeff Ng'ang'a. Huyo alikuwa prayer coordinator wangu. Tukaanza mpaka ministry ya shule. Tulikuwa tunaitaga End Time Restoration Ministry. We used to go to do crusade in school. Na ni day school. We were very fire for God. We are on a fire.
Wow. I like that.
That how we grew. Tukakua, tukajulikana Nakuru. Alafu sasa bandi yetu sasa ya church Full Gospel ikawa inaitwa Furaha Band. Mimi haya sasa niliona sasa Mungu anaweza bariki mtu. Ni wakati siku moja tumeimba hiyo hiyo Voi. Watu wa gazeti sijui walikuwa wanatoka wapi.
Wakuja wakatupiga mapicha. Na tumebakisha 2 days tufungue shule. Mimi nilipata one of the teacher akiwa na gazeti hivi amenigoja. Tukua tumepigwa front line, full page, Fraband. Tukaona sasa hii mambo ya God.
Yeah.
Hii nayo ni tamu sana. Sasa hata uchokora tumesahau nini, hata ujuagi kama ulikuwa na hizo issues.
Wow, I like that. So you are fully transformed now.
Unaona? Sasa tumekuwa fully transformed. Sasa si tunahubiri na kama kichaa.
Wow.
Ndio hata even today I love crusades more than even preaching in the church. I have a church, but I love crusades.
Wow.
Yeah.
I know because of your time tunaweza enda kabisa kabisa kabisa, lakini vizuri sana umetuelezea venye tumekuja until where umeshikisha mambo na uhubiri, and that's why today you are leveled wherever you are.
Yes. Yes.
And because I know there's some people wanaweza uliza sasa in the midst, ulikuja ili sasa ukuja pale huko kwa sababu wakati wetu saa hii umetueleza vizuri na umekuja mpaka ikafikia to an extent unaweza hubiri in for the people na you have all the other zile vitu mtu mhubiri anahitaji na zile mtu mhubiri anatumia mahali pale.
Yes. Yeah. Yes.
Now who brings you to the exposure, because sidhani nitarudi pale kwa kuuliza how did you discover your call, because already ushatueleza na venye umekuja.
Yes.
Kuna pale pengine afikanga sasa, umemaliza shule, so imekuja in the society.
Yeah.
Who bring you to your exposure, ama uliingia wapi ili ukuje sasa ukuwe mhubiri sasa yuko kanisani kwako, yani in a way that umeingia kwa madhabahu fulani?
Mimi husema hivi, mimi sikusikia ati vile Mungu ati watu ati ulijua calling yako namna gani. My calling is kuambukizwa. Nobody is a self-made. Kwa mfano nilipoenda hivyo na nikamaliza high school, unasikia tuko na kina Apostle Jesse na Philip Kamau the bishop, na bado tunasukuma sukuma.
Yes.
Nikapata kazi ya kwanza, nikakaa Nakuru, nikapata kazi ya pili, nikapewa transfer. This time niliadmire sana Bishop Pius Muiru nikiwa Nakuru, na nikaomba ombi, na mimi Mungu sijui anafanya kazi kwangu namna gani. If I think of something, I find myself there. Nikasema siku moja naweza tamani kwa mawazo tu naweza tamani hubiri na ni hudumu na mtu. Mungu akanipatia transfer, nikakuja Nairobi, ile ile Nairobi sasa the third time, lakini nimekuja nikiwa nimeokoka. Nikija nikakaa wiki mbili tatu, nikatafuta kanisa yenye iko karibu kwa sababu nimeandikwa job ya mkahawa, hatutoka toki sana. Ni wapi naweza endaga lunch ama narudi. Do you know, jamaa moja tu hapa anaitwa David Amima akanituma soda. Na sisi watu wako na finyananga. It was my first time again. No, the second time ku have na spiritual encounter. Ya kwanza ni kujazwa na Roho 1998. Spiritual encounter ya pili ni huyu mtumishi wa Mungu aliniita kwa majina. Kitu sijawahi experience kwa maisha yangu miaka yote. I used to hear people wakisema wewe ninakuona nini sijui nini. Nasema hii ni story tu. Alisema kuna mtu ametoka hapa Nakuru na nilikuwa nimekataa huduma kabisa juu ya stress. Unashindwa kulipa nyumba ya 500. Sasa nataka kutoka kabisa tena nianze shughuli za maisha, lakini Mungu hajamalizana na mimi. So in the process nikaingia kwa hiyo church the first time lunch hour.
Yes.
Aliniita the word of knowledge, with the word of knowledge.
Yes.
Sema kuna ndugu anaitwa jina yake imeanza na LG na ako hapa na katikati ya watu. Na Mungu alisema urudi, you go back to the ministry. Hiyo kazi unafanya utakaa.
Yeah.
Nikasema LG si hata kuna TV inaitwa, ilikuwa inaitwa LG. Ama kuna kina Raban.
Yeah.
Sasa ile kitu ilinistua. He told me, akaniita kwa majina akasema na huyo kijana anaitwa Lazarus. Na jina G.
Na huko umemwambia.
G sioni vizuri. Kumbe anaongea kuhusu Lazarus Gatimu Karega. Na ni mimi.
Okay.
Hiyo ilinistua nikiwa katikati ya watu, nikabidi niende pale mbele. Aliponiona aliniambia three things. Akaniambia you are a man of God and unatorokea huduma juu ya challenges, and number 3, you'll become an international character. I'm still waiting for some things because zingine zilifanyika.
Wow. They have already started.
So mara ya kwanza sasa nikakaa kaa kidogo nikarudi, akakuja akaniambia wewe nishai kuona mahali.
Yes.
Kamuuliza nini, akaniuliza nini unafanya, nikamwambia mimi niko kwa praise and worship. Akanituma Jeevanjee. Hivyo hivyo ndio nilikuja nika join Maximum Miracle Center.
Wow.
Watu wa kwetu Ushago for the first time wakaniona kwa TV.
Hey.
Kiimba wimbo inaitwa Rango Rango.
Oh, huh. Uh-huh.
Mimi sikuwahi hata siku moja tunaweza kuwa kwa TV.
No.
Hata hii yenye hii yenyu hii all time.
Wow. Yes.
I see it as a miracle.
Wow.
Because kuna watu hawakuiona kama tunaweza tokea mahali.
Yeah.
Si nilikwambia the last time mpaka watu wa kwetu wengine walikuwa wanasema Chokora ile cia Wairimu, yani wale chokora wa Wairimu, Wairimu ni mamangu.
Mm-hmm. Mm.
They never see anything can happen. But today, because of now God changes life.
Yes.
So, ku cut the long story short, tulikaa na huyu mzee tukahubiri, nikawa sasa mpaka sasa natumwa Jeevanjee, wakati mwingine nahubiri lunch hours.
Yes. Mm-hmm.
Lakini unajua amesema you will become, lakini hajaniambia wewe ni pastor ama kuniwekelea mkono.
Mm. No.
Lakini kwa moyo wangu sikuwa nataka kusikia hiyo jina pastor mahali, because niliona pastor wengi sana wakiteseka. Wanakosa mpaka pesa ya kukula, watoto wanasoma na shida huko ushago.
Sure.
So in the process nikaenda enda hivyo. So story mingi hapo katikati ziko story mingi.
Mm.
Finally I found myself in Worldwide Gospel Church of Kenya.
Wow. Wow.
Sasa nimeingia Brother Lazarus.
Where you are now? Where you are now?
Yes.
Okay. Uh-huh.
Ndio nasema nobody who is self-made.
Uh-huh.
People are made to become.
And now?
Bishop Gikiru yule tuko naye, niko chini yake saa hii, siku moja akakusanya wazee akasema, huyu kijana, sasa hiyo mimi ni mzee, niko na ndoa tu bado.
Uh-huh. Yes.
Akasema huyu mzee kijana huyu ni kama ako na kitu. Sasa hiyo nimejoin praise and worship yake, Mungu ametusaidia tumeinuana.
Mm. Mm.
In the process tukaenda tu hivyo.
Yes. All right.
Akaambia wazee wa kanisa, I want to make this man a pastor.
Uh-huh. We.
That how I became. Lakini unabii ya mzee wa mtu wa Mungu imetimia.
We. Imetimia.
Sa today ninahubiri na worldwide because somebody said you are a pastor.
Hold it up. Thank you very much. Hey, hey, hey.
Asante sana.
Hey, this is awesome na our viewers wherever you are, tunashukuru sana kwa sababu you be patient na kuna watu walikuwa nagojea mpaka amekuwa pastor aje, ametuelezea vizuri sana.
Yes.
Aliposa naambianga wachungaji wako mahali pale kwa heshima kubwa sana. We could like to hear more of you kwa sababu kama sasa hivi umeisema, kuna mtu alikuwa anaona maisha yake venye alianza, maybe alienda kitu kama wewe mimi hata hizo vitu mnasema I can't.
Yeah.
Hizi vitu haziwezi kufanyika katika maisha yangu. But before I give Reverend Lazarus aongeleshe tu kwa the second that second zenye nitampea, give someone hope as we wind up. Nikitaka kutambua kuna watu wakina Esther Degwa nimeona wametufuatia huko sana. Esther Dongo pia nimekuona. Esther Dongo that one is there huko mitaboni. Sarah Maina, thank you very much. Thank you very much. Na Esther Degwa anasema tia kwa Bungoma na wengine wengi wametufuatia hao na wengine amango wako kwa kwa mtandao yetu pale kwa DJ Holiness the MC pale kwa YouTube. Na tafadhali kwa YouTube mimi naomba subscription yenu. Na pia don't forget to follow our Time TV page, that is Facebook page, and also DJ Holiness the MC the Facebook page. Na Mungu atakubariki sana.
Yeah.
So far so good. We. Because I know because of our time, I could like to give you a leverage kwa maneno yako wewe mwenyewe.
Yeah.
Ongelesha mtu wako pale. Mtu mwenye amefikia pale ako na mwito, lakini kwa zile vitu amepitia, the kind of the challenge yenye ulikuwa unaambiwa na mtumishi unapotea ama unatokea kwa sababu uko na huduma, lakini due to the challenges that you might be passing through, unaona kama huwezi ka make in life.
Yeah. Yeah. Yes.
Let me give you an opportunity.
Yeah.
Talk to them. Talk to them by your camera.
Okay, thank you. Ukiwa mhubiri uko hapo, labda unasikia uko na mwito, lakini challenges za maisha wakati mwingine zinaweza kupeleka nje ya reli ya God ama track of God. There's one thing you have to understand, usife moyo, because I was one of them like you. Jambo muhimu nimekuja kugundua, surround yourself with the people who encourage you. Two, omba Mungu na uamini neno lake. Na out of that, then look for people who have the compassion in terms of ministry, wakusaidie. Because later on I found myself in the people who understand me, that the way I am today, because I went in the right place. So the other thing ni kuwa ujue ya kwamba delay is not denial. Challenges sometimes delay us, but even if your delay is not, you are not being denied to an opportunity to serve God. Na challenges wakati mwingine zinakujanga to shape up us. Sababu niko na kastori hapo hivi hapo katikati, the reason why nilikuwa nakataa mambo ya utumishi, lakini at the end of the day nikajikuta Mungu naye ametafuta njia zake. Leo hii ninahubiri hata kama nilikuwa nakataa.
Wow.
Thank you.
Thank you very much. Asante sana. Na nilikuwa nataka hiyo maneno yako itoke hivyo kwa sababu kuna mtu mwingine hapo anasemanga we could like to hear the character of the encouragement from the visitor today na our guest that is. Na tunashukuru sana kwa sababu ya hayo. Mchungaji, mimi sina mengi ya kusema.
Yes.
Mimi nazidi kusema tu hawa watu wabarikiwe sana na pia wabarikiwe pia na ministry yako.
Amen.
Na kwa sababu kuna wengine saa hii wamekuja maybe mara ya kwanza before waende watafute part 1 kwenye iko. Nikataka tu kwa heshima kubwa sana tu utatuelezea kwenye kanisa iko nani Na pia usisahau kutupea nambari yako ya simu kwa sababu kuna mtu ako pale ako na watoto wake wanapitia hali kama hii, na pia kuna mtu ako pale maybe akitaka, ako na yeye mwenyewe, si watoto, yeye mwenyewe anataka msaada akaidi kupitia kwako, anajua itakuwa sababa sana.
Yes. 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 Yeah.
Please kindly.
So namba yangu kwanza nipeane namba 0721 321 230. 0721 321 230. So tuko hapa Nairobi, along Eastern Bypass, a place panaitwa Infinity, hapo ndio inajulikana sana, although sisi tuko kasehemu kanaitwa County. Ukiwa opposite Afrosayari Hotel, upande tu hapo is just a 1 kilometer, then utafika to our church. Tunajiita Worldwide Gospel Church of Kenya County. Utatupata hapo. We love to preaching to people, we love visitors. Tunapenda kumtumikia Mungu, kusifu Bwana and preaching sound doctrine. Na tuko hapo, ukikuja utatupata.
Wow, thank you very much. Asante sana.
Yes.
Ningeomba tu kwa heshima tuturudie tu hiyo namba kidogo.
Yes. 0721 321 230.
0721 321 230.
Yes.
Thank you very much. Our viewers, tunashukuru sana kwa sababu ya venye mmekuwa mkitufuatilia.
Asante sana.
Continue kufuatia hiki kipindi kwa sababu itakuwa msaada mkubwa sana kwako.
Yeah.
So mahali popote ulipo, pia unaweza kuwa umepitia mambo kama haya. Mchungaji, karibu sana katika All Time TV, tusikie safari yako iko vipi.
Yes. Asante.
Na I think I would rather give out my number there kwenye watanitafuta 0755 317 160. Hiyo utapata vizuri na ama 0755 160 317. Okay, God bless so much. Dial that number utanipata, ataongea mawili matatu tujue safari yako iko vipi na vile tunasaidia watu wa Mungu. Wacha tuombewe ombi la mwisho la kutamatisha na Reverend Lazarus ili tufunge kipindi chetu. Karibu Reverend kwa kifupi.
Asante sana. Let's pray. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia ya kuweza kunena makuu yako kupitia ushuhuda zetu na maisha yetu. Bwana, tunajua ya kwamba kuna mtu atatusikiza na ataweza kufaidika na hata kutiwa moyo. Labda kuna mwenye ako karibu kukata tamaa. Tunaomba Bwana uweze kuwatia moyo wanapoendelea kutusikiza usiku huu wa leo. Ni asante Bwana pia kwa sababu ya wale wanapitia mapito na zile familia ambazo ziko na matatizo na shida na wazazi hata na watoto. Tunaombea amani yako na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pia ninakabidhi mwenye hii maono ya All Time TV, mchungaji wetu wa hapa CFF Donholm. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo uendelee kumbariki zaidi na zaidi na kanisa lote kwa jumla, na hata host wangu wabariki katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na tunakuinua, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Amen.
God bless you so much. Thank you very much.
Amen.
Thank you very much, everyone. And thank you, my producer and director on the other side, Mr.
Amen.
Isaac, kwa kazi njema umetufanyia. Thank you very much, Minister Maina.
Yes.
God bless you so much. Mkuwe na usiku mwema, tunawapenda sana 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 sana. Tupatane siku ya Sunday katika kipindi chetu cha Safari ya Utumishi.
Yes.
Bye bye. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, yes now and forevermore.
Amen.
Amen.
Bye bye.
Thank you.